Prohibitive.
Mabadiliko ya tabianchi likiendelea nchini, kikundi kimoja cha wakazi wa eneo kame kaunti ya Baringo kimeanzisha juhudi za kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabianchi kwenye kilimo. Kina mama na vijana kutoka jamii ndogo ya Endorois wameungana kukuza na kuhifadhi vyakula vya kiasili vyenye uwezo wa kustahimili ukame na wadudu waharibifu. Vyakula hivi vya kiasili pia vinasemekana kuwa na viwango vya juu vya virutubishi muhimu vikilinganishwa na vyakula vingine. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Katika kijiji cha Kabasis, Baringo Kusini, tunakutana na kikundi cha wanawake na vijana ambacho kinakuza vyakula vya kiasili. Mwenyekiti wa kikundi hiki Selina Chepsat anasema kuwa waliungana ili kukabiliana na changamoto wanazopitia katika kilimo kufuatia ukame na njaa iliyowakumba miaka ya hapo awali.
Climate change imetuaffect kwa mito. Mito imekatika, haina maji, vitu zingine haimei zenye zilikuwa na mea kwa sababu mvua ilienda kwa muda mrefu, ng'ombe ikakufa, vyakula hakuna, njaa ikazidi.
Miaka mitatu iliyopita, wakazi hawa walipata mafunzo kutoka kwa shirika la Seed Savers kwa manufaa ya kukuza vyakula vya kiasili ambavyo mavuno yake ni ya kuridhisha katika eneo hili. Kikundi hiki kimeweza kuhifadhi zaidi ya aina 40 ya mbegu za vyakula vya kiasili ambazo ni nadra kuzipata.
Tunapanda ile chakula chetu yenye inaweza kumea pande hii. Wimbi ukipanda hapa inamea 100%, ukipanda sorghum inamea vizuri sana, na hiyo ndio chakula ambaye ni ya muhimu.
It's also a very good site to accommodate visitors, to show them what is possible. Yeah, if you do a little bit of hard work and if you try to stick to the rules of nature and make them work for you.
Ili kuhakikisha mbegu hizi hazipotezi udhabiti wake, wakazi hawa hutumia mbinu za jadi kukabiliana na magonjwa au wadudu.
Chakula chenye haitumii dawa yoyote kemikali, tunatumia zetu za kienyeji kama vile mwarobaini, lobotek, mayai, tunatumia chifu yetu. Hizi zetu tunaweza tumia na jioni yake unakula.
Organic farming is free from use of pesticides, which cause adverse effects on human health. So in fact, it has a higher price compared to the other foods which they're using pests and chemicals.
Kikundi hiki pia hutumia mbinu za jadi kama vile moshi na chupa ili kuhakikisha mbegu haziharibiki. Baada ya mavuno, kila mmoja huleta kiasi kidogo cha mbegu za kiasili hapa ili zihifadhiwe kwa ajili ya misimu ya baadaye.
Ukifunga kwa chupa, hewa haiwezi ingia ndani iharibu mbegu, na pia hiyo mbegu si rahisi dudu iingie ndani. Ukiweka kwa chupa haina madhara, inaweza kaa hata mwaka moja bila kuharibika.
Huku uhaba wa chakula ukibaki changamoto kwa jamii nyingi kutoka kaunti hii, wakazi hao wamesema kuwa chakula cha kiasili kimekuwa cha kuwafaa zaidi kiafya na kiuchumi.
Ukikula ugali pengine ya wimbi asubuhi, unaweza enda mpaka jioni bila kusikia njaa. Mtoto anaweza kaa hata mpaka kesho akiwa na nguvu yake.
The organic food prices are much higher. Even as you visit a supermarket, you'll find that the category of organic food, they're higher compared to the other foods.
Kaunti ya Baringo ni mojawapo wa maeneo ambayo yaliorodheshwa kama maeneo hatari wakati wa kiangazi cha muda mrefu kilichopita. Jamii hizi zina matumaini kuwa serikali ya Kenya na mataifa mengine barani Afrika yatapata suluhu ya kudumu kwa mabadiliko ya tabia nchi. Ken Gashuhi, KTN News.
Huku kongamano la mabadiliko ya tabianchi likiendelea hapa Nairobi, baadhi ya kaunti humu nchini kama vile